Naam, karibu tena katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Hakikisha tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Endelea kutufuatilia Facebook, Instagram pamoja na Twitter, itapendeza zaidi kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu. Lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kujuzana na kufahamishana kwa yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kujiri na ambayo yanatarajia kujiri katika vilabu mbalimbali barani Afrika, na kubwa zaidi ni kuendeleza yale ambayo tunapaswa kujuzana na yale ambayo ni bora zaidi ndani ya vilabu mbalimbali barani Afrika. Kama ambavyo hapo awali nilitoka kukujuza kuhusiana na kutafutwa kwa kocha ambaye atakuja kushika mikoba ya Didier Gomes da Rosa, ambapo benchi la ufundi la Simba inahitaji kocha mamlaka zaidi kwenye benchi la ufundi. Kwa sasa pressure na ukubwa wa Simba Sport unazidi uzoefu alionao Hitimana, nikiwa na maana Simba Sport Club wanakosa mtu wa kufanya maamuzi ya kupiga pasi za mwisho na mwenye utulivu mkubwa kama alivyokuwa Clatous Chota Chama wa kuibeba Simba mabegani kwake pasi za mwisho na kurahisisha kazi kwa washambuliaji wao kufunga kirahisi. Kwa hiyo Simba wanapaswa kutafuta kocha mwenye mamlaka makubwa ambayo ataweza kumtengeneza Clatous Chota Chama mwingine ndani ya klabu na kuweza kuleta matokeo mazuri ambayo yanapaswa kufanyika na kutendeka, ambapo yatakuwa ni mazuri zaidi. Lakini mabosi wa Simba wajanja sana baada ya kuangalia rekodi zao kwa misimu minne mfululizo na ishu ya makocha kutoka Ulaya. Sasa wameamua kubadilika na kuwapigia hesabu wale wanaotoka Afrika ya Kusini. Hii imekuja mara baada ya kocha wa Al Ahly kuweza kuwatungia simu makocha wa Simba kuwapa taarifa kuhusiana na kocha ambaye ni bora. Sasa iko hivi, wakati joto la kocha atakayechukua nafasi ya Didier Gomes da Rosa ambaye ameachana na timu hiyo baada ya kutolewa ligi ya mabingwa Afrika ikiwa juu, bado timu hiyo inachakata majina ya waliotuma CV zao kuweza kutumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Rulani Mokwena mwenye umri wa miaka 34 ambaye anainoa Mamelodi Sundowns anahusishwa zaidi na Simba Sport Club, huku mshahara wake anaolipwa umefahamika ni randi 650,000 ambapo ni sawasawa na milioni 98 kwa mwezi mmoja kwa fedha za Kitanzania. Anashika nafasi ya tano katika orodha ya makocha wanaolipwa mshahara mkubwa katika ligi kuu ya Afrika Kusini nyuma ya Stats Basta Makoba pamoja na Joseph, lakini pia bila kumsahau Eric Titka ambaye pia ni miongoni mwa makocha wanaolipwa mshahara mzuri. Stats Basta ambaye analipwa randi 800,000 huku Mgithi akilipwa randi 750,000, lakini Zinba akilipwa randi 650,000, Titka akilipwa randi 650,000, Rulani Mokwena akilipwa 650,000 pia, Beni akilipwa 600,000 kamili katika ligi zao, Jan Old akilipwa randi 600,000 pia, Steve Komphela akilipwa 600,000, Kaitano Tembo akilipwa randi 500,000, lakini Steve Barker akilipwa randi 400,000. 34 anainoa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambaye ndiye Rulani Mokwena mwenye umri wa miaka 34 ambaye anainoa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ambaye karibuni ameingia kwenye rada za klabu ya wekundu Msimbazi Simba. Mshahara wake umefahamika rasmi kama ambavyo nimeweza kukujuza, lakini Mokwena anayehusishwa kuwa kocha mkuu wa Simba analipwa randi 650,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 98 kwa mwezi mmoja ambapo anaweza kutumikia klabu hiyo. Anashika nafasi ya tano katika orodha ya makocha wanaolipwa mshahara mkubwa katika ligi kuu ya mabingwa Afrika Kusini nyuma ya Stats ambao tayari nilikwisha kukutajia ambavyo ndio mshahara wake ambao anakwisha kuupokea. Je, akija ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambapo kumekuwa na tuseme ufahari mwingi ambao Simba wanapaswa kutazamia na kuweza kuchukua kama sehemu ya kumpata kocha huyo ambaye ni bora zaidi. Lakini hii imetokana na Mosimane aliyewahi kuifundisha na kuipa mafanikio Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini baada ya kusikia Simba imeachana na Didier Gomes da Rosa aliotongea simu ambapo ni viongozi wa Simba kuweza kuwapa kocha ambaye anaweza kufanya vizuri na kuwatumikia wachezaji lakini pia kuleta matokeo mazuri. Lakini mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez alipoulizwa kuhusiana na kuweza Kusajiliwa au kuweza kumpata mchezaji huyo. Ameweza kusema wanaotuma orodha na swala la kocha halihitaji kukurupuka, kwani tunaweza kumpata mwenye wadhifa mkubwa lakini akashindwa kutibu matatizo yaliyopo katika kikosi cha Simba na shida itabaki pale pale. Yalikuwa ni maneno ya Barbara Gonzalez mara baada ya kumtafuta kuhusiana na makocha ambao wamekwisha kutajwa ambao wanakuja kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini wao wameweza kusema hawahitaji makurupuko ya aina yoyote kwa ajili ya kumpata kocha wao. Wanachokihitaji, wanataka kuleta kocha ambaye ataweza kufanya vizuri, lakini kama atakuwa Mokwena au mwingine hilo litajulikana ndani ya muda mfupi. Lakini malengo ya klabu ni kumpata kocha kutoka Afrika na si mzungu kama aliyetoka, ambaye ikiwa wanamzungumzia Didier Gomes da Rosa ambaye alikuwa ni kocha ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Barbara Gonzalez ameweza kusema tunaweza kumpata kocha wa Afrika ambaye tunamhitaji na wadhifa wake usiwe mkubwa na akaweza kuisaidia timu kufikia malengo yake, kwani atakuwa ni kiu ya mafanikio na tutadumu naye kwa muda mrefu. Angalia klabu kama Chelsea wakati wanamchukua Thomas Tuchel, wengi walikuwa na imani naye, ila baada ya muda mfupi amefanya timu kucheza vizuri na kushinda ubingwa wa Ulaya, kwani kwa misimu minne mfululizo Simba imekuwa na makocha kutoka Ulaya: Patrick Osomane, Pierre Lachar, Steven van der Broek pamoja na Diego Gomes da Rosa, na misimu yote imebeba mataji ya ligi kuu bara. Mara ya mwisho Simba kunolewa na kocha mkuu wa Kiafrika ilikuwa kipindi ikiwa na Joseph Omong. Mokwena amekuwa msaidizi Mamelodi Sundowns, Orlando Pirates na Chippa United ambako hakudumu sana. Kwa hiyo kuweza kusajiliwa Simba ni kutokana na vigezo ambavyo alivyokuwa navyo, lakini mara baada ya kutazamia kuhusiana na mshahara wake tukaweza kumuuliza Didier Gomes da Rosa kuhusiana na mshahara ambao analipwa kocha huyu akiwa ni miongoni mwa makocha bora katika kulipwa na anayehusishwa pia kuweza kuletwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa pesa zao ambazo ni randi 650,000 ambazo sasa na shilingi milioni 98 ambayo ni mshahara kwa mwezi. Simba wanaweza kuafodi hicho au akazidi kiwango hicho ambacho amekuwa akilipwa ndani ya timu ambayo amekuwa akitumikia. Hilo ni swali lingine ambalo Simba wako nalo na sisi pasina shaka tutaleta majibu muda wote kwa ajili ya kukujuza leo ya kimichezo. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na mshahara ambao analipwa kocha huyo Rulani Mokwena ambaye anatarajia kuwa kocha mkuu ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba mara baada ya kuondoka kwa Didier Gomes da Rosa ndani ya klabu hiyo, na sasa kumtafuta ambaye ni mbadala ambaye ataweza kudumu na kusaidia klabu hiyo katika kuleta matokeo ambayo ni bora zaidi. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani. Mjuze mwana, mjuze jirani, mjuze rafiki kwamba hapa ndiyo sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa zote za kimichezo.